Leo. Tukianza na gazeti la Majira limebeba habari kubwa inayosema makampuni 210 yatumbuliwa TPA. Ni ya mawakala wa forodha yapigwa marufuku kutoa huduma bandarini, ni kwa sakata la makontena 11,000 na magari zaidi ya 2,000. Habari nyingine anasema ufisadi wa kutisha ATCL, shirika la kamuliwa likiwa hoi bin Taaban Komoro. Na mbunge ataka bosi mkuu EWURA apewe ulinzi. Magufuli avunja rekodi ya ufanisi Muhimbili. Majangili wanaotuhumiwa kutungua helikopta wafikishwa mahakamani. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, habari yake kubwa anasema majipu 210 bandari, makampuni yazuiwa kutoa huduma, yamo ya vigogo wafanyabiashara wakubwa. Na habari nyingine inasema kontena laangukia magari 7, watu watatu wamejeruhiwa vibaya na magari 7 kuharibiwa katika ajali iliyotokea jana eneo la Tabata, Dar es Salaam. Habari nyingine nasema milioni 700 za mng'oa kigogo ATCL. Muhimbili kuanza kupandikiza figo. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, bandari kuwalipuka, wateja 24 kufilisiwa kwa kutorosha makontena, kampuni 210 zapigwa marufuku kutoa mizigo, wafanyakazi wageni kupimwa kilevi magetini. Meneja wa fedha ATCL asimamishwa kazi. Na Muhimbili ya ng'ara siku 100 za Magufuli, mapato ya paa, upatikanaji dawa waongezeka kwa asilimia 96. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, bomoa bomoa, mawaziri wawili watupiana mpira, mmoja akacha shughuli Jangwani akimbilia Masaki. Na tukiangalia habari nyingine inasema majipu ATCL, Mbarawa acharuka, meneja matatani kwa upotevu wa milioni 700. Tanzanite One yaitunishia serikali, makala Maswi wakerwa na dharau wamtia mbaroni meneja. Bravo Dr. Shein kwa uteuzi wa Chimbeni. Gazeti la Uhuru, ufisadi mamilioni ya fedha ATCL za chotwa kwa njia ya mtandao, msako mkali wa anza. Tanzanite One wapewa onyo. Dr. Shein, watumiaji wa mitandao kuweni makini. Mwanamke jasiri awanyang'anya majambazi bunduki na risasi 27. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, Sumaye ampinga Magufuli, Mufti aanza mazoezi ya viungo, wanafunzi kupimwa dawa za kulevya. Serikali imesema itaanza kuwapima wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, kwani kumekuwa na idadi kubwa ya watoto wanaotumia dawa za kulevya. Meneja ATCL atumbuliwa, atuhumiwa kuisababishia serikali hasara ya milioni 700. Mawakala wote wa ndege nchini kuchunguzwa. Gazeti la Tanzania Daima, Bakhresa Malinzi watumbuliwa jipu, kampuni zao zafungiwa bandarini, zimo nyingine 208. Watanzania wanne wauawa kinyama nchini Msumbiji. Na habari katika picha ni ndugu jamaa na marafiki wa familia ya marehemu Salum Mfanga aliyeuawa nchini Msumbiji Jumapili iliyopita wakiwa na mke wa marehemu nyumbani kwake Yombo kwa Mwinyi, Dar es Salaam jana. Mramba magereza yaboreshwe. Gazeti la Nipashe, Ulaya wa mgomea Rais Magufuli. Na habari nyingine inasema mwanamke Tarime awanyang'anya majambazi SMG. Kulala chini Muhimbili hakuepukiki. Watanzania wauawa nchini Msumbiji. Waziri ataka wanafunzi wapimwe dawa za kulevya. Gazeti la Rai, siku 100 chungu kwa Magufuli. Marudio ya uchaguzi Zanzibar ni mpasuko Unguja na Pemba. Na tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, soko la utalii Zanzibar la panuka, mkurugenzi fedha ATCL asimamishwa. Dr. Shein, mitandao isitumike kuchafua amani. CCM ya laani uchomaji moto tawi lake. Tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa inayosema mawakala 200 wasimamishwa bandarini. Matatizo ya wodi ya wazazi Muhimbili yamfikia Magufuli. Meneja wa fedha Air Tanzania katika uchunguzi wa milioni 715. Gazeti la The Guardian, maswali juu ya serikali mpya na hatma ya wakwepa kodi.
Watanzania wafanya biashara wa madini wauawa nchini Msumbiji. Mapato yaongezeka Muhimbili baada ya mashine za MRI na CT scan kutengenezwa. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian. Lina habari kubwa inayosema maandalizi ya michezo ya Olympic yakabiliwa na ukata. Singano bado hajaishindia Azam. Yanga yabadili safari yake ya ndege kwenda Mauritius. Kamati kuchagua waogeleaji kwa ajili ya kuwania ubingwa wa Afrika. Gazeti la Daily News, TOC kupeleka wanariadha Brazil licha ya tishio la virusi vya Zika. Na mabondia wa majeshi watawala mchuano wa mabingwa wa ndondi. AS Villa ya Congo yatua kuchuana na Mafunzo. Katibu mkuu shirikisho la soka Rwanda akamatwa na polisi. Gazeti la Zanzibar Leo, Azam kuileta Mazembe da na madogo Serengeti Boys kuanza na Shelisheli. Kabila awapa mashangingi mabingwa CHAN. Yanga kwenda Mauritius kesho. Na gazeti la Rai, Yanga wakati ndio huu. Mourinho kama Guardiola kuingia na wachezaji wake Man United. Gazeti la Nipashe, Yanga kupaa angani na pipa la kukodi. Kabila amzawadia kila mchezaji Land Cruiser Prado. Fedha za Okwi jipu lisilotumbuka. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, Yanga sasa kukodi ndege, vigogo wapangiwa mchekea 16 bora FA, utumbuaji majipu kuhamia BMT. Gazeti la Jambo Leo, Yanga kuiendea Simba Sports Club Pemba, na habari nyingine inasema kocha Twiga Stars awafunda wachezaji. Liverpool yatupwa nje kombe la FA, Waziri Nape kutumbua jipu BMT. Gazeti la Uhuru, Yanga yalia hujma, Mayanja aiteka Simba, Zidane amtesa Hazard. Na gazeti la Raia Tanzania, Yanga ya haha kuikabili Simba. Gazeti la Raia Tanzania, Yanga ya haha kuikabili Simba kwenda Mauritius kesho. Under 17 Africa, Tanzania kuanza na Shelisheli. Kocha Twiga Stars atoa fursa, producer apandishwa kizimbani. Gazeti la Habari Leo, Yanga yaipigia hesabu Simba, kipa Simba atamani kuongoza ligi.